Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kukuambia asante kwa niaba ya wananchi wa Kondoa. Ninakuambia asante hii Mheshimiwa Rais, wako hapa wazee, watu wazima na vijana, akina mama, wanafahamu jambo moja hadi jingine ulilolifanya kwa ajili yao hapa, na wao wanakiri Mheshimiwa Rais, mambo haya hawajayaona toka enzi za uhuru. Haya ni maneno yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyosema hapa, hata theluthi hayafiki kwa fedha ulizozileta. Kwa sababu ya muda ningeweza kukutajia ningekuchosha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nilikueleza tuna shida kubwa ya vituo vya afya, kina mama walikuwa wanakufa Seria. Leo napoongea hapa Mheshimiwa Rais, kituo cha afya kile kimekamilika na watu wanasubiria kupata huduma. Mheshimiwa Rais, nilikueleza pia kwenye kona hapo kwenye milima ajali nyingi zilikuwa zinatokea, watu walikuwa wanapoteza maisha. Hapa ninapokuambia Mheshimiwa Rais, kituo cha afya kinaendelea kujengwa. Umetupa vituo vya afya viwili, umetupa zahanati 5, tunaendelea kuzijenga. Mheshimiwa Rais, shida kubwa ya wananchi ilikuwa ni maji, lakini nakuhakikishia Mheshimiwa, umeling'oa fupa kubwa ambalo lilikuwa linatusumbua wananchi wa Kondoa. Mheshimiwa, wananchi wa Kondoa walikuwa hawalali, hawana ishu yoyote zaidi ya kusema maji, lakini umewatua ndoo kichwani. Kufikia mwezi wa kwanza mwakani, 100% mji utakuwa unapata maji ya uhakika.